Hatimaye Master J amemwomba msamaha Alikiba kwa kile ambacho amekifanya. Unafahamu kwamba hivi karibuni kumekuwa na story nyingi sana zikiendelea kuhusu Master J kwa kile ambacho amekiongea kwamba Alikiba anabana pua. Nimekuwekea story hapa namna ambavyo Pimbi amefunguka na kuongelea hilo swala akisema Master J sasa hivi ameanza kuwa kama Mwijaku au Baba Levo kutokana na vile vingi ambavyo anaviongea mtandaoni kuhusiana na muziki. Anajiona kama ndio faza sana, kila kitu amepitia yeye. Sasa alikuwa amefanya interview na redio hapa Tanzania. Baada ya kufanya interview akaongea mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo Master J ameongea ni kuzungumzia sakata zima la kile ambacho kiliwahi kutokea siku mbili nyuma kune BSS Grand Final pale ambapo ilifanyika Warehouse Masaki kule, na nilikuwekea story hapa ya baadhi namna ambavyo show ilifanyika. Master J alifunguka na kusema kwamba asilimia kubwa ya wasanii wengi kutokea Tanzania hapa ikiwemo Ali Saleh Kiba, Ali Kiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanabana pua. Bana pua namna hiyo. Ikawa ni story ya kutrend sana, kila mtu akizungumzia la kwake, wengine wakimposti Alikiba namna ambavyo live zake amekuwa akizifanya, wakionyesha utaalamu ambao amekuwa akifanya kila siku kupitia show zake ambazo amekuwa akizifanya. Sasa Master J amefunguka na kusema kwamba ni kweli alikuwa ameongea mengi, lakini kile kitendo cha kufanya yani kubana pua na kuiga vile ambavyo Alikiba amekuwa akifanya ndicho kilisababisha yeye aombe radhi, na ameomba radhi kupitia engo hiyo. Hakuomba radhi kwa kusema kwamba amsamehe kwamba abane pua, hapana. Anasema adabana pua, ile kuigiza namna ambavyo anafanya ndivyo ambavyo ameomba radhi. Hii hapa ni sauti yake namna ambavyo Master J ameomba radhi mwanzo mpaka mwisho. Isikilize alafu uandike komenti yako uniambie kwa namna ambavyo umemsikia na umetazama ile clip ya Master J. Ni kweli Master J amepatia kusema kwamba Alikiba anabana pua, na wewe unadhani hivyo? Andika komenti yako hapo. Mimi naitwa Dylan, hii ni Kaje TV. Karibu.
Nikawa nasema this is what mimi nikawa nasema this is what I was talking about. Sio kwamba mimi naongea kwa ubaya Mwijaku. Hivi game mimi na uchungu nalo kuliko hata watoto ambao wana comment kwenye nani social media, kwa sababu sisi ndo tumejenga hii nyumba. Umeelewa? Mimi na uchungu nikiongea hivi, unaona umetumia hapo, I'm not mocking anybody. Sitaki kummock mtu. Kwa hiyo ukiangalia interview zangu za huko nyuma naongea kwamba naomba haya mapungufu yafanywe kazi. Issue ya juzi kwa sababu nilikutwa kidogo nimeonja, kuna kitu nilifanya mwishoni pale, ndio hicho ambacho kilikuwa sio kizuri. Ile kufanya ile pale, naomba kwenye media niseme kabisa, nimwambie Alikiba samahani kwa hilo. Kulikuwa hamna haja ya kuweka hile.
Fantastic. Kweli.
Na ilikuwa ni mtafute, naomba niseme ukweli, ilikuwa ni mtafute asubuhi nilivyoamka mimi mwenyewe nimuombe msamaha kwa sababu mimi nikikosea lazima nimtafute mtu nikawa nasema.
Ndio Alikiba eh? Ndio.